Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu, nipende kukukaribisha katika siku hii ya leo ambayo Mwenyezi Mungu ameachilia kibali kwa ajili tuweze kujifunza tafakari fupi kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 aya ya 34 hadi aya ya 35, ambapo maandiko yanasema: Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, ni maneno ya Mtume Petro ambayo alitamka wakati akihutubia makutano. Anasema hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Hakika maana yake ninakiri. Hakika maana yake nathibitisha. Hakika maana yake na iwe hivyo ya kwamba Mungu kamwe hana upendeleo. Bali hana upendeleo. Bali katika kila taifa mtu amchaye hutenda haki na ukubaliwa na yeye. Kwa mtu anayemcha Mungu, mtu anayetenda matendo yaliyo mema, huyo ndiye anayekubalika na Mungu. Kwa Mungu, mpendwa msikilizaji, Mungu hana upendeleo. Mungu ametuumba na ametuweka duniani na ametupa kila mtu karama na talanta alizoweza kutujalia. Alichoweza kuachilia ni neema ambayo kila mtu anastahili kuitumia hiyo neema. Ndio maana Petro watu walipoona wakaanza kusema labda kuna Mungu wa huku na Mungu wa huku, akafungua kinywa akasema, hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Akakiri kutokana na matendo aliyotendewa na Mwenyezi Mungu, kwa maana ameona ni matendo mangapi ambayo Mungu amewatendea watu, ndio anakuja kukiri. Nami nikuthibitishe kwamba mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, ya kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo kwa namna yoyote, bali endapo ukimcha na kuzishika amri zake, anasema yeye hutenda haki na kukubaliwa na yeye. Amchaye na kutenda haki, Mungu humkubali. Mungu hana upendeleo. Haijalishi unapita katika changamoto gani, hebu achana na mambo hizo, acha njia unazopita, mkubali Mungu. Ndio maana Petro anapokiri kwamba Mungu hana upendeleo, aliona, alionja. Ndio maana Biblia inasema onjeni muone ya kwamba Mungu ni mwema. Tukaonje upendo wake, tukaonje mamlaka yake, ili na hayo yote tunayopata changamoto, Mungu ataenda kututendea. Hatuoni kwamba wengine wanafanikiwa, sio kwa sababu Mungu amewapendelea au Mungu amewapa uwezo kuliko wengine. Tunajua Mungu ametofautisha kwa namna mbalimbali, kwa kalama, kwa akili na kwa vipawa, lakini kile ambacho Mungu amekupa, Mungu hana upendeleo. Unapomcha, unapomtumikia, ni hivyo hivyo ndipo utakapoenda kufanikiwa. Tumetembea katika mambo mengi, tumetembea katika dhiki, aidha ni katika ndoa, hebu mche Mungu. Aidha ni katika elimu yako, hebu mche Mungu, uangalie Mungu anavyoenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Nikualike kwamba tambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu ni mwenye neema, Mungu ni mwenye baraka, anamtambua kila mtu anayeweza kupata, anayetamani kupata ule uzima. Ni mimi na wewe tukiri katika vinywa vyetu. Ndio maana anasema kila atakaye amini na kukiri ya kwamba Yesu ni Kristo ndiye atakayeokoka, na sio kwamba yule anayesema Bwana Bwana. Maana wapo wengi waliosema Bwana Bwana. Ndio maana Yesu anasema, anamwambia Petro kwamba usipokubali nikuoshe miguu na nisipokubali nikutawaze miguu, hauna ushirika mimi na wewe. Ndipo Petro akakiri akasema, Bwana, basi na mwili wangu wote. Lakini Yesu akasema aliyeoga hana haja ya kunawa. Kwa miguu yetu ipeleke habari njema, miguu yetu, midomo yetu itumike kutenda mambo yaliyo mema. Utamke baraka kwa ajili ya wengine, sio mwenzako akipata unaanza kunungunika. Mwenzako amefanikiwa, amepambana huku na huku, unaanza kumzushia mambo ambayo hayana uhakika katika maisha yake. Hivyo hivyo ndivyo utakavyokuwa, utabaki kunungunika, utabaki kuwa kwamba Mungu ana upendeleo. Rahasha, lakini Mungu hana upendeleo. Yeye ni Baba, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
Jambo la msingi ni kusimama magotini pake. Ametuachia Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha, ni mwalimu wetu, anatuongoza yale ambayo Yesu Kristo alitufundisha na kutuonesha mambo zaidi ya yale ambayo Yesu Kristo alitufundisha. Je, mimi na wewe tunamkiri Roho Mtakatifu? Tunamruhusu Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu, awe kiongozi wetu, awe intercessor wetu, awe mwombezi wetu? Maana anasema yeye anatuombea kwa Baba kusikotamkika, kwa kuugua moyoni kule ambako huwezi kutamka, Roho Mtakatifu anatuombea. Ni mimi na wewe kukiri kwa vinywa vyetu, ili utambue maneno haya kama ambayo Petro alisema kwamba hakika natambua kwamba Mungu hana upendeleo. Kwa nini alisema hakika? Aliona matendo makuu ambayo Mungu alikuwa akiyatenda katika mbele ya mataifa. Ameenda kuhubiri Injili, watu waliompokea Kristo, akatambua kwamba sio kwamba Mungu tu ni wa Wayahudi, sio kwamba tu Mungu ni wa Samaria, sio kwamba Mungu tu ni wa Waisraeli, bali Mungu ni wa watu wote. Ndio maana anasema katika kila mtu amchaye Mungu hupendezwa naye na hufanya kazi pamoja naye. Kumbe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, jambo la kumsingi ni kumcha Mungu, ni kumkiri Kristo kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tukajifunze kwake, tukajifunze kwake na tumruhusu Roho Mtakatifu atende kazi ndani yetu. Mungu akubariki sana, nikutakie tafakari njema. Asanteni sana.